This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, mchezo umemalizika punde tu hapa jijini Dodoma. JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club na Simba ikiibuka na ushindi mnono wa magoli 4-0. Na hapa pembeni yangu niko na Ahmed Ally, mmoja kati ya watangazaji wakubwa kabisa hapa Tanzania, kwa maana akitangazia Azam TV, lakini pia amekuwa ni mwongozaji wa vipindi vya michezo. Ahmed, habari yako?
Salama kabisa.
Mzima?
Ni mzima.
Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Anaotingilia jumba kabisa.
Mambo yangu haya.
Mchezo umeutazama Ahmed, wewe kama mwana michezo, wewe kama mmoja kati ya waongozaji wa vipindi vya michezo, umeona mchezo ulikuwa ni wa aina gani?
Ndio. Mchezo ulikuwa mzuri lakini wa upande mmoja sana. Upande mmoja kwa sababu Simba ilitawala sehemu kubwa ya mchezo, na hii inatokana na udhaifu wenyewe wa JKT Tanzania. Unajua wamekuwa na matokeo mabaya tangu wameshinda mechi yao ya kwanza na Kagera Sugar pale Kaitaba, wakaenda wakapata sare na wakaja hapa Dodoma wakafungwa goli 2 na Dodoma Jiji, wakatoka sare ya 1-1 na Polisi Tanzania, wakafungwa na Coastal Union. Kwa hiyo matokeo yamewapa pressure. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo dhidi ya Simba wakawa wanahitaji kurejea kwenye ligi kwa maana ya kupata matokeo, na hapa ndipo ambapo kosa lilipoanzia. Mwalimu Baresi na vijana wake waliamini kwamba wanaweza wakapata matokeo chanya mbele ya Simba, kwa hiyo wakaamua kufunguka, na Simba unafahamu wako vizuri kwenye kila idara. Kwa hiyo kadri ambavyo walivyokuwa wakifunguka ndivyo ambavyo Simba ilikuwa inawaathiri.
Ahmed, tumekuwa tumeona pia viwanja vya mikoani vimekuwa changamoto kwenye vilabu hivi vikubwa ambavyo vikienda pale kwa Mkapa wamekuwa wakitoa burudani, lakini leo tumeona Simba ikitoa burudani ikiwa katika picha ambayo si rafiki sana. Pengine nadhani hiyo huwa inakuwa ni mentality tu au ni pia kweli hicho ambacho kinazungumzwa kwamba viwanja hivi vinachagiza kutokucheza mpira katika ubora wake.
Kitu kimoja Tanzania anapaswa kufahamu kwamba wachezaji wote ambao wanasajiliwa kutoka maeneo haya ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, Afrika Kusini, wote wanafahamu aina ya viwanja hivi. Ukiona mchezaji ametoka Afrika Mashariki alafu anasema hawezi kutumia Jamhuri, ametoka Afrika Kusini anasema hawezi kutumia uwanja wa aina ya Jamhuri, huyu atakuwa ni mwongo, kwa sababu hivi ndio viwanja ambavyo viko sehemu kubwa ya nchi za Afrika. Kwa hiyo wachezaji wote wa Simba wametoka katika maeneo hayo na wana uzoefu na viwanja hivi, ndio maana unaweza kumuona mtu kama Larry Bwalya anacheza kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Jamhuri na anacheza kwa kiwango kizuri. Kwa hiyo kwamba hoja ya viwanja kwa wachezaji wa Kiafrika haina mantiki.
Ahmed Ally, kulikuwa kuna kamsemo kamezunguka sana kwenye mitandao ya kijamii kale ambacho wakisema kwenye mshike mshike, wakasema watu watachagua ama
Utachagua mwenyewe Simba ya Chama ama Simba ya Bwalya, na zote hizo zinafunga magoli.
leo amechezesha mwalimu mastriker wawili, ameenda kidogo tofauti na mfumo wake wa kucheza striker moja. Unaweza ukakiunganisha katika msemo wako hapo,
Kuna Simba ya Boko ambaye anaweza akasimama peke yake pale mbele na akafunga magoli, lakini pia kuna Simba ya Kagere na Simba ya Chris Mugalu. Simba ya Chris Mugalu wanafunga wote wawili. Kwenye mechi ya Gwambina ya 3-0 walicheza wote wawili na wote wawili wakafunga, kwa maana ya Mugalu na Kagere. Kwenye mechi ya Biashara ya 4-0 walicheza wote wawili na wote wawili wakafunga. Kwenye mechi ya leo na JKT wote wawili wamecheza na wote wawili wamefunga. Kwa hiyo kuna Simba ya Boko ambayo Boko anaweza akafunga mwenyewe maisha yakaendelea, lakini pia kuna Simba ya Kagere na Simba ya Mugalu.
Wachague ipi unadhani?
Unategemea unataka magoli mangapi? Boko atakupiga 2, lakini Kagere anaweza akaweka 2, Mugalu 1, zikawa 3. Kwa hiyo utachagua wewe unataka kufunga magoli mangapi.
Nikutakia kila la heri Ahmed Ally.
Asante sana.
Asante. Huyo ni Ahmed Ally, mmoja kati ya watangazaji na waendesha vipindi nguli kabisa wanaotumika pale Azam TV, na tumekuwa hapa Dodoma naye akikuangazia mchezo kati ya JKT Tanzania ambao walikuwa ni wenyeji dhidi ya Simba Sports Club, na JKT wametota kwa magoli 4-0, magoli ya Chris Mugalu, Meddie Kagere, Luis Miquissone na mwingine
Kagere mawili.
Kagere mawili, ameingia kambani mara mbili. Kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, mpaka wakati mwingine, karibu.
This is BMTV online channel.